Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, karibuni kwenye kipindi cha siasa leo, ambapo tutazungumza leo kuhusu hali ya Kongo, hali ya vita mashariki mwa Kongo, ambapo kabisa inakabiliwa na vita nyingi sana ambao zinaletwa na nchi jirani ambazo unazijua sana kwa wingi, na vile vile tutakuwa na mwaliko wetu leo ambaye ni mzalendo mkubwa kabisa, anaitwa Bwana Samadari, ambaye tutakuwa naye ndani ya studio kuzungumza mawili matatu. Bwana Samadari, karibu sana na tuna karibu tuseme tena karibu kabisa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Habari bwana journalist?
Salama kabisa.
Salama.
Ndio, tunashukuru tena kwa kuitika wito wetu kabisa.
Okay. Merci, nashukuru sana.
Ndio, na kufika ndani ya studio hii ya Mwana Weka TV.
Okay, naona vitu ni sawa kabisa.
Ndio. Baada ya siku nyingi sana kabisa tulikuwa hatukupati kabisa.
Wewe baada ya siku nyingi, yo harakati ni nyingi sana.
Ndio. Na leo tutazungumza kuhusu hali ya vita hususan mashariki mwa Kongo.
Ndio.
Je, ni mwenendo gani raia wanatakiwa wawe nao? Je, wawoga ama aje?
Aye, bwana journaliste, nashukuru kunialika kwenye plateau ya Mwana Weka TV ambayo inaweza kupeperusha mambo na watu wa ulimwengu wakapata kujua nini inaendelea kwenye nchi yetu.
Mwana Weka TV. Ndio. Ndio.
Natumaini kwamba umeniuliza swali raia wa Kongo wajishike namna gani
Ndio, comportement gani wakamate kabisa.
na kwa hii hali ya vita ambayo inajadili kwenye nchi yetu.
Ndio.
Bwana journaliste, hakuna vita,
Ndio.
lakini vita ambavyo viko ni vita vya mareseaux sociaux,
Ndio, mitandao tu za kijamii.
mitandao, mareseaux sociaux, mapaniki.
Ndio.
Na unajua adui anatumia nguvu kupitia guerre médiatique, na ile guerre médiatique anaandaa hata watu wake.
Ndio. Ndio.
Mtoke, wanakimbia, mnasikia na mwe mnaanza kimbia.
Ndio. Ndio.
Bwana journaliste, hiyo ndio nguvu za adui. Wakongomani wanatakiwa kujua kama hii nchi ni zawadi yao, na kama sasa wanalegea watawanyang'anya. Usipokuwa na nguvu ya kujitetea na kujipigania, kile ulicho nacho watakibeba.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema shika ulicho nacho, ili mtu asije akakupeleka kile ulicho nacho. Sahari ya Wakongomani wanapashwa kuwa waaminifu, wakijiamini kwamba nchi hii ni ya mababu zetu, hii nchi hii ni haki yetu, nchi hii ni zawadi yetu.
Ndio.
Japokuwa vita, Wakongomani wote kwa wababa kwa wamama wanapaswa kujiandaa kivita, hali wakijua kwamba tuko kwenye vita. Mashaka ni adui wa imani, bwana journalist.
Ndio.
Na mkongomani yule atakuwa na woga, yule si mkongomani.
Ndio.
Mkongomani halisi anapaswa kujua katika vita na inanibidi niongeze ukongomani juu ya ukongomani.
Je, sio hali ya kuhofia maisha yao wasije wakafariki kama?
No, bwana journaliste, kumwanga damu yangu juu ubakie na amani wewe ni haki. Bila mwangaji wa damu hakuna ukombozi, bwana journaliste. Sasa ukongomani waogope nini?
Ndio.
Hawa wenye wanakia kutupiganisha Wanyarwanda si binadamu kama sisi?
Ni wanadamu kabisa, na wanadamu.
Hawa wanadamu kama sisi?
Wanadamu kabisa.
Sasa damu watakayoimwanga wakongomani wao haiwezi mwangika.
Inaweza mwagika vile vile.
Yamkini hapa hakuna boga. Ni kuambia wakongomani wasimame imara. Kazi yetu tupiganie, tujikomboe. Sababu usipojipigania utakuwa mtumwa.
Bwana.
Na katika ule utumwa utazidi kuwa mwoga, hautakuwa na raha.
Ndio.
Lakini kujipigania, kama ni kupona, kama ni kushinda, tuna haki. Mungu yuko upande wetu. Hakuna cha woga, bwana journalist.
Ndio.
Wakongomani wote mahali walipo, nje ya nchi na ndani ya nchi, tushikamane mkono, adui atakimbia.
Ndio. Na Bwana Samadari, kuhusu watazamaji wapate kufahamu kwa ufupi. Je, ni wewe ndio representant wa Wazalendo ama porte-parole wa Wazalendo jimboni Kivu ya Kusini ama niveau international ama aje upate kufahamu?
Bwana journaliste, mimi ni président des sentinelles de la RDC Wazalendo wa Sud Kivu.
Ndio. Ndio.
Naongoza Fizi, Uvira na Mwenga.
Ndio.
Na hatukuanza leo.
Ndio.
Tumepitia katika mengi, Mungu anatulinda.
Ndio.
Ili tu kupambania hii nchi na wenzetu walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi wakaona ninastahili. Na kwetu wanasema ifizi kizitereke taterekwa.
Yaani mwenye atakuwa mwanaume anajiwekaka bila kumuweka,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
na ifo kuwa na madecision.
Ndiyo.
Na ndio maana unaona wazalendo wote wananisikia, sababu wanajua kama mimi ni kiongozi wao, na ndio maana siwezi kutaka hiyo question yako bwana journalist aseme je, wakongomani wawe woga, wataogopa nini? Kufa. Nani atakufa kama mara pili?
Ni moja tu.
Tulizaliwa limoya na tutakufa tena limoya. Unanielewa bwana journalist?
Nakuelewa vizuri.
Sawa, ile makaburi yenye kubirere pale, bale wote walikufa na masasi.
Pana wengine kwa magonjwa.
Wale si wanakufa magonjwa, wanakwala, wanakufa.
Ndiyo.
Sasa wakati sasa wewe unakufa kwa sababu ukomboe nchi yako, kuna matatizo gani?
Ndiyo bwana Samadari, tunakusikia kwamba wewe ni kiongozi ambaye unaongoza wazalendo territory ya Fizi, Uvira na Mwenga. Je, raia wakati kwa sababu wanasema kwamba wanakuwa wako na gere ya mitandao, maana vita ya mitandao, ma réseaux sociaux. Je, raia nao wako wanafuata sana réseaux sociaux ama wasikie wale ambao wazalendo watakuwa wanawaambia ili waelewe jinsi mambo yanavyoendelea?
Bwana journalist, tangu zamani kwetu wanasema koba adeta gisi wanasema huwa inadanganya.
Ndiyo.
Unajua watu wengi wanatumia mitandao kama biashara.
Ndiyo.
Mtandao ni nafasi ya kuposte biashara yako, kujulia ndugu yako hali, lakini watu wengi wanatumia simu ya mkononi, simu ya viganja, simu ya mterezo kama ni nafasi ya kusema uongo, nafasi ya kuharibu mambo ya wengine, nafasi ya kuharibisha wengine. Naweza kusema kwa raia wa Kongomani, réseaux sociaux isikudanganye. Hawa maadui ni watu ambao wanasema uongo sana. Maadui wa Rwanda ni watu wasema uongo sana. Na nakumbuka 1996 walikuwa wanasema tunakamata Ndunda, kijiji kikubwa Bongo, kenda kuangalia kule Ndunda hakuna hata soko. Tulikamata Kigoma, mji mkubwa wa Kongo, Bongo, hakuna hata soko na hakuna hata barabara. Sasa hawa wahuni wauaji wa sanguinaire, watu wa Paul Kagame wanatumia uongo sana. Raia wa Kongo, musiwe watu wa kupaniki sana, na yule ambaye takamata iko na paniki watu ma réseaux sociaux, ule mtu tumesema lazima aadhibiwe, ni adui kati ya wana adui.
Ndiyo.
Na katika hali ya kupigania nchi hakuna huruma wana journalist, ni kuchoma ule mtu mara moja.
Ndiyo. Ndio. Tukilizungumza ili tupate kumaliza hii pointi ya kwanza. Tumekuona kwenye meeting ya bwana Makanaki Kasimbira John Kadandar na vile vile Rene Itongwa. Je, wale ulikuwa unafanya nini haswa kabisa katika hali ya kwa support?
Bwana journaliste, unajua mimi ni mkuu kiongozi wa uzalendo.
Ndio.
Ninatumia ushauri, natumia uhimizaji kwa sababu vijana wakutana na wengine vijana kama hao vijana wa general ambao umeweza kutaya, Komanda Force Makanaki Kasimbira John na makamo wake General Rene Itongwa.
Ndio. Ndio.
Lazima vijana waone mfano bora wa wengine vijana wamejitoa kukupigania nchi. Sasa pale ilikuwa ni tamasha ya kuhamasisha vijana wajiunge ili tupiganie nchi. Lazima kwa maana vijana ndio wanapigania nchi.
Ndio.
Na ndio maana umesikia nimewaambia wakati Gideon anapeleka wana wa Israeli kwenda kupigana, Mungu alimwambia aandae majeshi ya kwenda kupigana wale wa Mediani.
Ndio.
Kwa nini Wamediani? Wamediani walikuwa wanaenda kuvuna mashamba ya Waisraeli. Waisraeli wanalima ngano, Waisraeli wanalima nani sijui, wao Wamediani wanakuja kuvuna shamba za Waisraeli. Sasa wakasumbua sana. Ni kama vile sisi tuna minerai, tuna kila kitu, tuna cobalt, tuna or, mais Rwanda ndio ana beneficie ile or. Ni lazima tuandae wakina Gideoni kama wa General Makanaki. Lazima tuandae wakina Kalebu kama na Joshua kama vile General Rene Itongwa. Lazima tuandae bakina Kalebu kama vile General Kashumba.
Ndiyo.
Lazima tuandae wakina Nehemia kama vile General Ilunga.
Yakutumba. Ndiyo.
Nani Ilunga Rusesema.
Ndiyo.
Lazima tuandae wa general kama wa general Bakamama, bakina Mamadu, bakina Serge, bakina Rukumeta, bakina General Gideon Wani kia ai.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lazima tuandae wa general wakina Yakutumba, wakina Mtetezi, wakina nani Kakobanya, wakina Ngoma Nzito na wengine na wengine wa generali ambao tuko nao wa wazalendo, bwana journaliste, kama vile generale Nguvu za Milima, generale Isa, generale Nyarwindi, generale Nakiliba, generale Mzizi wa Pori.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hao wote ni wazalendo, na kama naweza kusimama upande wao, mimi sina parti pris.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi naweza kuhimiza vijana kwa sababu ya kupigania nchi.
Ndiyo.
Nikiwepo kwenye ile tamasha, ile kongamano kubwa, ni kwa sababu kuambia vijana waingie ndani ya uzalendo, tupiganie nchi, kwa sababu hatuna confiance.
Ndiyo.
Sababu unaona waofficier militaire banaanza kimbia, na wakati wanaanza kimbia wanani wapiganie nchi? Kumbe tujitoe kama vile tena tuliweza kujitoa 1996, vijana walikuwa wakombata, na ndio wakati tulitoa Mai Mai tukapigania tena nchi. Na ndio maana sasa sisi ni Waisraeli ambao tunaandaa vijana kwenda vitani kupigania nchi, kama vile Gideoni ameweza kuandaa wana wa Israeli kwenda kupigana wa Mediani.
Ndiyo.
Na vile vile sisi ni wa Joshua ambao tunaandaa vijana kujitoa, waondoe woga ili tuende kupigana kama vile Joshua aliweza kuandaa wana wa Israeli kwenda kupigana na Wafilisti.
Ndiyo.
Bwana journalist, hatuna woga, tumejipanga vizuri na watoto wamejipanga vizuri, lakini ujumbe kwetu kwa serikali ya nchi ya Kongo iweze kusapoti, itoe mamunitions, itoe bunduki, itoe masasi, vitu vya kazi.
Ndiyo. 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 Je, wataweza kuitumikisha na wakati hawajapata mafunzo?
Vijana wa mafunzo gani wana journalist? Kuko soda ambaye anatusaidia mafunzo, tuko 30, tuko tunapigana.
Ndiyo.
Bunduki gani ambayo inaweza kushinda wale watoto kupiga?
Kwa sababu kuna wamoja ambao wamejiingiza hapa nyuma nyuma, bado hawajajua hata jinsi ya kukamata bunduki na vingine ili kusaidia.
Bwana journaliste, ukombozi na hasira ya mtu ni mafunzo makubwa. Unaweza kuwa uko na mataktike mea hauna roho, hauko naona basoda wenye bako balitoka kwa mafunzo bako wanakimbia, banavula silaha banacha banatupa, na mateni banacha banatupa, banakimbia. Lakini kama uko un vrai autochtone,
Ndiyo.
yeye atafia nchi yake, sababu anajua hapa ni mahali kwetu na hapa hapatoki mtu.
Ndiyo.
Hakuna mafunzo ya kupiga silaha.
Ndiyo.
Kupiga silaha ni kujua kwanza nikikimbia nchi yangu, baba yangu, mama yangu na watoto wangu watakuwa watumwa.
Ndiyo.
Kujifunza majifunzo ya kiaskari ni kuwa na esprit patriotique. Si vous êtes patriote, tu dois combattre l'ennemi parce que vous êtes patriote.
Ndiyo. Oui.
Un vrai patriote, il va se préparer pour être dynamique, sans être peur, même si l'ennemi peut venir.
Oui. Oui. Oui.
Na makundi ya mingi na mashar. Si vous avez un cœur dur de savoir ce que vous êtes en train de faire, de défendre votre pays, je pense que rien n'en faire ya kusema mafunzo, bwana journaliste.
Oui. Oui.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Vrai mafunzo ni mtu kuwa kwanza na zamiri ya kujikomboa na kukomboa nchi yake, ili asije kuwa mtumwa wa hawa wa adui. Angalia gisi wa watu wa Goma walikufa, vijana wote wangesimama Goma. Hii vitu haviko ni makambo ya mabere, journalist. Haiko vitu vya huyu na wewe utavala silaha, bwana journalist. Hapa patoki mtu. Ukimbia Burundi batakurudisha, ukienda Fizi banakurudisha, utavala silaha. Upande qu'il pleut qu'il neige.
Wala sitakuwa tunajuza watu habari jinsi inavyoendelea.
Hakuna vya kuvita, hakuna vya mahabari, ni mapambano tu.
Ndio. Ndio Bwana Samadari, wewe unakuwa kama vile vile mchungaji wa kanisa, unachunga kanisa zizi la watu kabisa, waaminifu ambao wanaamini Kristo na wanajua kwamba wataenda mbinguni siku moja.
Ndio. Ndio.
Je, ni vizuri kuwa adui na wakati katika maandiko inasema kwamba usiue?
Ni Luka nasema hivi, adui asiyetaka ni mtawale, wamulete mbele yangu ni mchinje nafe.
Ndio.
Agano Jipya. Yaani kumwanga damu ya adui, wana journalist, hakuna dhambi, ni ukombozi. Mungu mwenyewe alimwanga damu ya mtoto wake.
Je, ni adui kwa namna gani huyo? Je, ni adui yoyote yule ambaye anaweza kuja tu na kuingilia nyumbani unamuua?
Adui hana rangi. Adui wa kupeleka utumwani, wewe uwe mtumwa wake, akunyang'anye haki yako, huyo mtumwa ni kumwanga damu, kuchoma na kulunguza. Sasa nikwambie bwana journalist, Musa, il était prophète. David, il était prophète. Mpakali wa mafuta. Mungu anamtumana Yese.
Wende unitafutie, anamtuma Samueli, niendee munyumba ya Yese unitafutie mfalme badala ya Sauli. Maana Sauli alifanya makosa matatu au maine makubwa mbele za Mungu. Mungu akampaka mafuta Daudi. Daudi alikuwa prophète de Dieu, reverend pasteur, mais alipigania nchi yake.
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa kuna watu ambao wanajifanya kiroho kuliko Roho Mtakatifu. Unanielewa bwana journalist?
Nakuelewa vizuri.
Kupigania nchi yangu ili raia yangu ipate kupona hamna kuwa zambi. Nehemia il était prophète. Mais Mungu alimwambia ongoza watoto jeshini na waende wapigane na maadui. Joshua pia alikuwa prophète. Mais Mungu alimwandaa peleka. Sababu katika Walawi, wale Walawi wote ambao ni watu ambao walikuwa wanatumika kwenye madhabahu ya Bwana, na hao hao ndio Mungu alikuwa anawatumia kwenda kupigania taifa yao. Mimi kama mchungaji unauliza vizuri.
Ndio.
Imani haikutufanya kuwa wajinga. Unanielewa bwana journalist?
Nakuelewa vizuri.
Imani yangu kuamini Mungu ni hali ya kiroho, kumtegemea Mungu na kujua kwamba Mungu ni muumbaji wangu aliyeniumba. Lazima nimtegemee, lazima nimtumainie, lazima nimrudishie utukufu. Ile ni hali ya kiroho. Wokovu ambao tumepata haikutufanya kuwa pumbafu, bali wokovu ilikuja kutuweka huru, kutenga haki ya Mungu na haki ya binadamu.
Ndio. Ndio.
Ndio pale tunaona kwamba wana journalist, kuna zambi za mtu na mwingine, na kuna makosa ya mtu na mwingine, na kuna zambi ya mtu na Mungu, na ile zambi ndio mubaya ambayo inatenga watu na Mungu.
Ndio. Tukilizungumzia hili Bwana Samadari, umezungumza kwamba raia wote wanatakiwa kuja kusaidiana na wazalendo ili kupambana na adui.
Ndio
Je, unadhani kwamba serikali itakuwa na ile fursa ama motivation ya kupatia watu kama vile vifaa na chakula, kwa sababu vifaa sio bunduki tu, utapigana bunduki na uko na njaa. Je, hile unadhani kwamba serikali itaiwezesha na raia wataweza kujichukua wenyewe?
Bwana journalist, nataka kuambia neno moja kwa ile swali uniambia juu ya mchungaji. Ujue Mungu ni Bwana wa majeshi. Mungu haiko raia, ni Bwana wa majeshi, na wachungaji wote ni majeshi ya Mungu, na sisi tunapigana vita na yule mwovu shetani.
Bwana Samadari, unasema hili juu nipate kuaminika kwamba kuna chakula ambacho kutoka mbinguni kama mana.
No, journalist, na waza mimi nafikia pale.
Ndio.
Nasema hivi, wachungaji wote ni wapambanaji wa vita.
Ndio.
Namna gani tunapambana na shetani kuhubiri neno la Mungu ili watu waokoke, watoke katika dhambi.
Ni vita vya kiroho hivyo vya kwa kimwili.
Na vita vya kimwili pia tunaonyesha watu kuna vita. Mtu anaweza kujiingiza vita vya mawazo, kulea mikono na kuzani kwamba chakula itatoka mbinguni bila kutumika. Ile yote tunaelimisha watu. Unasikia bwana journalist? Na tatu, tunafundisha watu kujua neema iliyowakomboa. Sasa ile yote haikutuweka kuwa wajinga, tusijue haki yetu. Haikutufanya wokovu, haikuja kutufanya vipofu, tusijue kwamba nchi ya Kongo ni yetu, lazima tuipiganie. Unaona, mtu ambaye kama ni mchungaji ambaye atakataa vijana wasiende kupigana, ule mchungaji hawezi kuona mbinguni, hawezi kwenda mbinguni. Luka anasema mwenyewe katika verse ya Luka anasema adui asiyetaka ni mtawale, wamlete mbele yangu ni mchinje akufe. Yani wana journalist, hakuna injili kama hakuna amani. Eske Nord Kivu bako nahubiri injili?
Huenda ile tulisema kwamba linaambatana ile verse ambayo anasema katika Biblia kwamba nani anayetambuka mpaka jirani wake anatakiwa.
Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema kwamba anayevuka mpaka wa jirani yake na laaniwe. Ina maana adui zetu, huyu Mnyarwanda amekwisha kulaaniwa, huyu Muganda amekwisha kulaaniwa, na wote ambao watajiunga na adui.
Ndio.
Kenya naye amekwisha kulaaniwa, Litria amekwisha kulaaniwa, Somalia amekwisha kulaaniwa, sababu Rwanda amevuka mipaka. Wote wale ni wizi wa minere ya Kongo. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Swali ambayo umeniuliza bwana journalist, eti eske vifaa vitatoka kwa serikali?
Ndio. Ndio, bunduki tu na bado chakula.
Bwana journaliste, garant de la nation, commandant suprême Felix Tshisekedi alikubali uzalendo, kutuita wazalendo na kuanza kupatia wazalendo liberté ya kutembea, sababu aliona wazalendo wanapigania haki.
Ndio. Ndio.
Iko c'est obligatoirement.
C'est obligatoirement kuleta bunduki, masasi na munitions yote na chakula na madawa kupatia wazalendo waende kupigania nchi. Na kama havitowi, c'est kiko complice.
Ndiyo.
C'est que Tshisekedi iko complice.
Ndiyo.
Nous allons battre l'ennemi. Force itatoka kwa Tshisekedi.
Ndiyo.
Nous allons libérer notre pays. Force itatoka kwa nani? Kwa Tshisekedi.
Ndiyo.
Parce que yeye ndio commandant suprême.
Ndiyo.
Anapasha kuonyesha kama yeye ni mzalendo, niko tayari kufia nchi.
Ndiyo.
Comme Laurent Désiré Kabila alikubali kufia nchi.
Ndiyo.
Il a dit que hawezi kutrahir le pays.
Il n'est jamais trahir le Congo.
Il n'a jamais trahi le peuple congolais ou le Congo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ça, Kabila, il était prophète. Kabila, il était libérateur.
Oui.
C'est la raison pour laquelle mimi najifunza kwake yeye.
Ndiyo.
Siogopi kufa. Jamaa yangu imeniambia nini? Nimeambia mimi nimejitoa sababu Mungu amenipa silaha ndani ya ndoto. Kaniambia wewe utakomboa watu na utaongoza watu kwenye vita. Nafanya vitu ambavyo navijua.
Yaani tutegemee kwamba lile neno la kusema moto moyoni pia kinywani ni rais wa nchi atalishughulisha na haya.
Non, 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 bwana journaliste, c'est tout à fait normal.
Ndiyo.
Et je vais parler avec garant de la nation Félix Tshisekedi.
Ndiyo.
Et il faut ayeba ke makambo oyo eza makambo ya mabele. Pe soki ba yo ba Congolais bapona yo garant de la nation. Tokola toyebi ke yo oza ya Congolais ya tata na mama. Eloko nyonso oyo tokosenga, bazalendo bazali kobanga te banégociation na ba M23 oyo Barwandais. Biso bazalendo toboyi. Nga mokonzi monene ya bazalendo naboyi kokende konégocier na ba M23 te. Banégociation wana ezokotisa bamunguna na mboka, banégociation wana ezokotisa Barwandais na mboka, banégociation wana ezofaiblir unité de Congolais. Négociation wana ezodétruire politique ya Congo. Yango nde tozokosenga président, tozokosenga, tosengi yo pardon. Bazalendo bazali, bana ya mboka bazali. Article 63 endimi, bwana monsieur journaliste, tobatela yokolo, tobeta monguna na article 26, totelema.
Oui. Nini?
Donc soki mboka na biso eza agressé, il fallait tobeta monguna na article 63.
Ndiyo.
Yango nde tozokosenga président oyo banégociation. Tala kaka nalakisa yo négociation ya AFDL ekotesaki Barwandais na mboka, Baugandais na mboka, Basomalien na mboka, Baérythréen na mboka.
AFDL. Réinsertion.
Ozomona négociation ya RCD Goma oyo ya Barwandais, Bakagame, Barwandais bauti na Kagame, Azarias Ruberwa mpe na Moïse Nyarugabo na bamosusu oyo ozokomona na gouvernement. Tala ndenge politique ya FARDC ezangi ntina, ezangi décision, ezangi dynamisme, monsieur journaliste. C'est parce que bale Banyarwanda balikuya kubomoa unité nationale ya FARDC, unité nationale ya Wakongomani.
Tena.
Sababu gani? Ile manégociation. C'est la raison pour laquelle si président il est garant de la nation, patriote,
Ndiyo.
tunamuomba asinégocier na Banyarwanda. Banyarwanda bako na nchi yabo, Rwanda ya baba na mama na asili yao na lugha yao, Rwanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini twende kuwanégocier waingie ndani ya nchi yetu? Kwa planification yabo ya ile ya Empire Hima Tutsi Inkotanyi benye bana planifier kama bataweza conquérir Afrika mzima, Afrique centrale mzima, il faut waende banaweka président awe Mtusi.
Ndiyo.
Non, bwana journaliste, nous disons à notre président garant de la nation qu'il puisse nous attendre, qu'il puisse nous écouter à tout ce que nous sommes en train de parler, parce que les jeunes sont nombreux et ils sont prêts pour être derrière garant de la nation Félix Tshisekedi.
Oui, en fait de défendre l'intérêt.
Bwana journaliste, ataogopa nini Tshisekedi?
Oui. Ndiyo, ndiyo.
Kongo mzima, 26 provinces, batu yote bako nyuma yako, à l'exception ya Katanga.
Ndiyo.
Kwabo na huyu Nangaa.
Ndiyo.
Nangaa nakosa kutia vita kwabo, aanzie vita kwabo, anakuja kuanzia vita kwetu. Ah, bwana journaliste, nazo kama mabe soki basoki kopesa nga Nangaa wana nakokolia ye masoko na ye.
Nako nayo bina kona koloba nini?
Tena naenda katika pointi la pili tena.
No, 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 bwana journaliste. Huyu Nangaa anaacha kubeba vita kwabo, anakuja kuleta vita kwetu, anatuwia bababa, anatuwia wamama.
Ndio. Wewe aliona hesabu zake za kupata madhahabu na vingine vitu kadhalika.
No, bwana journaliste, ni njala ya mkichwa. Bertrand Bisimwa, colonel Nangaa, bako na njala ya mkichwa. Le pays a donné à tout à Nangaa. Nani alinommer Tshisekedi? Nani alinommer Tshisekedi? Haiko Nangaa.
Corneille Nangaa.
Nani alimweka pale? Hakula maelfu ya madolari. Sasa leo anakuwa ennemi. Huko nasema formation ya mai mai. Nangaa alifanyizia formation wapi? C'est un rebelle simple comme ça. Anazidiwa na ba mai mai. C'est parce que seulement ba occidentaux benye bako nyuma yabo.
Ndio.
Est-ce qu'on unanielewa mzuri?
Nakuelewa vizuri sana bwana.
Ba occidentaux, ba américains, bale ba barons du monde benye bako wanafanya biashara ya dhahabu, bamwange damu ya wakongomani ili wao watajirike. Hii mwaka njo mwaka ya mwisho.
Ndio.
Hii vita ni kwenda kuisha. Mungu atasimama kwenye kwa walio haki.
Ndio.
Nasema kama mchungaji wa kanisa, je suis un révérend pasteur
Ndio.
bien sacré. Unanielewa? Hii vita ni vya mwisho, vijana wasiogope, wana journaliste.
Nakuelewa. Ndio.
Unajua wana journaliste, Patrick Muyaya, il était en Europe.
Ministre wa communication et média.
Yeah, ouais. Il était en Europe. Balimwambia Tshisekedi asinye kupana 300 kilomètres kama kilomètre carré sur 300 mètres, je ne sais pas. Ku Rwanda na Uganda vile vile.
Ndio.
Na tena asilogwe kufunga mipaka ya Burundi, ya nani, ya Rwanda na Congo. Asilogwe kufunga mipaka ya Uganda na Congo.
Ndio.
Na tena banamwambia asinye ke hata atoe bazalendo basikilikanake tena mwinchi.
Bwana Samadari, na hakika na hayo ambayo unayozungumza sasa hivi.
Oh, bwana journaliste, niko na diplomasia yulu sana, siko mtu wa rejareja bwana journaliste.
Ndio.
Je suis politicien qualifié. Mi siko politicien wa kutafuta ma élection banichagule du, eh. Ni wakati wa shida wa politicien banakimbia. Mi siko le politicien.
Wamepotea humu kabisa.
Uko nasikia wanasema bote bana, c'est comme si habako. C'est comme si habakuwaki bwana journaliste.
Na wamoja tulisikia wameshakimbia, walikamata mavyo Burundi wakajielekeza Kinshasa.
Ah, moi je ne suis pas comme ça bwana journaliste. Moi je suis politicien parce que c'est ma carrière que Dieu m'a appelé. Je suis ce que je suis. Hein?
Ndio.
Et pour défendre mon peuple.
Oui.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Siko politicien wa kutafuta, hapana. Oh, mahabari wa chini ya meza, oh, nitafutie munani. No, no. Habari ya kwanza ni kuomba Mungu. Mungu unasema namna gani? Hii vita wanani wanaleta, Mungu anakuonyesha plan.
Ndio.
Neno ya pili, unauliza wengine wakuu viongozi ambao wanakuzidia niveau.
Ndio.
Unawauliza ebikwa ye, banakuambia petit, hii mambo iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Pamoja na ile sasa technicité Mungu alikupatia.
Ndio.
Parce que la politique, c'est un don, c'est un charisme que Dieu a donné, c'est un cadeau de Dieu.
Oui. Oui. Oui.
Tu peux être même licencié, tu peux être docteur, mais vous n'êtes pas politicien.
Oui.
Mais watu wa mingi banaenda kufanya commerce mu politique. Ndio maana unaona wanakimbia sasa. Saa hizi wanakimbia, wananiachia sasa mie Samadari Mwami Wembasi.
Wamama walipenda mafondation wakakimbia.
Yeye wanakimbia mafondation ya mingi mingi iko wapi sasa? Iko wapi? Basi mame baseme. Banaogopa Corneille Nangaa, kama Nangaa kikuya baseme tulikuwa na kusoutenir. Oh nani bwana journaliste, mie siyawahi kugeuka na sitageukaka. Nikikumbuka gisi Wanyarwanda waliweza kuua 13 000 des morts des peuples congolais.
Ndio.
Siwezi kwenda nyuma na siwezi kule, nitaimiza vijana hadi tupigane vita. Kama tunashindwa sawa, kama wanatushinda tukipata njia sawa, tutasimama, lakini tutakuwa nilijiwe ndani ya mguu wa kiato.
Bwana Samadari, tutaenda katika pointi ile Goma jimboni Kivu ya Kaskazini. Je, kuna matumaini ikarudi tena mikono ya jeshi la taifa FARDC na government ya Kongo ikakamata ikakuwa na uamuzi pale? Kwa sababu kwa sasa katika siku zilizopita tumesikia katika mitandao kwamba Corneille Nangaa amefanya meeting yake ya kumobilize watu kusema warudi mashuleni na makazi zote zikamatiwe na masalongo na kupiga piga raia kiholela na wengine kuuawa kiholela. Je, hiyo matumaini itakuwa tena jeshi lirudie pale?
Bwana journaliste, Haiko tour ya kwanza Rwanda na kamata Goma. Unanielewa?
Nakuelewa vipi?
Haiko Nangaa njo alikamata Goma. Nangaa ni kibaraka.
Rwanda tunaona
No, Nangaa alifanyaka recrutement wapi?
Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa na vile vile.
Bertrand Bisimwa alifanya recrutement wapi? Ce sont des quoi? Ce sont des cul. Charlatans, ce sont des charlatans. Ce sont des quoi? Je veux dire quoi? Ya inani échappé. Hein? Ni bibaraka. Bibaraka vyenye bako natumikisha, Munyarwanda anamtumikisha. Allez voir wakati MV, est-ce que M23 ilikuwa na shamiri wakati Nangaa alikuwa yaingia mule ndani?
Na ni kwa nini anatumikisha nani bendera ya Kongo wakati anakuwa anafanya ya kwake?
Nangaa wakati alikuwa hayaingia kule ku M23, M23 alikuwa na shamiri, lakini wakati Nangaa aliingia pale, aha, M23 ikashamiri, sababu wakongomani wako mule ndani. Wakati Bertrand Bisimwa aliingia mule, M23 ikashamiri, sababu wale ni wa vibaraka. Haiko tour ya kwanza walikamata Goma. RCD ilikamata kipande ya nchi, lakini walifukuzwa na leo nchi ikakuwa réunifiée.
Ndio.
Unasikia bwana journalist?
Nakusikia vizuri.
Haiko CNDP ya Bosco Ntaganda mwenye anafungwa Lahe, mwenye alikuwa anajiita iko Mkongomani, wakati wanaenda muuliza Lahe anasema ndio Munyarwanda, na alikuwa anapigana mu CNDP kama ni Mkongomani.
Ndio.
Lahe alienda sema mimi siko Mkongomani, niko Mnyarwanda. Mais ni politique ndio ilituleta kupiganisha Kongo. Unanielewa bwana journalist?
Nakuelewa vizuri sana.
Alors M23 ya Sultani Makenga ilikamataka tena Goma. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Hii inaweza kuwa kama tour ya tatu au ya ine, Banyarwanda banakamata, Banyarwanda na Uganda banakamata Goma.
Tuseme kwamba ni kama mchezo ambao wanakuwa wanafanya kila wakati.
Banafanya mchezo, bako na nokola bwana journaliste mulugha ya mama.
Ndio.
Bako nafanya, bako banacheza mapopi.
Ndio.
Na ile mapopi sasa ni ubovu wa gouvernement ya Congo. Ni ubovu. Parce kama unajua wazungu wanasema war is business. Vita ni biashara. Unaona ile yenye iko kule Goma ni biashara. Unaweza kulamuka kesho wanaenda wanakimbia. Unanielewa bwana journaliste? Goma itarudi mu mikono, vipande vishuke. Kitanuka pale, jua litasimama, akakungu kagatuma, Goma itarudia mu mikono ya nchi ya Kongo.
Je, mazungumzo ambayo alifanya Dar es Salaam yataleta matunda vipi?
Na nisubiri bwana journaliste, watu wasiogope, Wakongomani msiogope. Juu ya nini nasema msiogope? Province moya hayakuwa mu 26 province banakamata province moya.
Moyo. Ndio.
Sasa watu watagopa nini? Ni mchezo wa Rwanda na Uganda kupora minerai ya Kongo yenye inapatikana pale Goma. Hivi bako banachimba banachimba. Sasa hii ndio mwisho bwana journaliste. Ndio maana tunaambia garant de la nation Felix Tshisekedi asinégocier na adui, asinégocier na Banyarwanda. M23 égale Banyarwanda banasema Kinyarwanda. Angalia baliweka gouverneur Munyarwanda.
Je, unadhani akageuka ile mazungumzo ambayo alifanya Dar es Salaam?
Na kuuliza wana journaliste, kama angekuwa Bertrand Bisimwa ndio kunapigana, sangeweka ndugu yake Mushi pale.
Ndio.
Kama Colonel Nganjo alingepigana, haiko napigana, sangeweka ndugu yake kama Wakatanga kule Katange. Lakini kwa sababu ni vibaraka ambavyo havioni kwenye wako wanaenda na kwenye wako wanatoka, wanamwanga damu ya wandugu zake wa bure. Wanyarwanda wanawacheka, wako wanacheka, angalia, ona hapa. Et puis vous disiez que vous avez étudié, et vous disiez que vous êtes licencié ou docteur, et vous avez beaucoup de masters et beaucoup de formations. Hawana formation hata moya, parce que l'éducation, il faut protéger votre frère, il faut protéger votre pays.
Oui.
Mais hakuna masomo ya kwenda ukie kuwa wa ndugu yako. Njo yenye Nangaa alisomaka,
Ndio.
njo yenye Bertrand Bisimwa alisomaka. Bwana journaliste, Goma itarudia mu mikono ya Wakongomani.
Ndio.
Goma itarudia mu mikono ya Felix Tshisekedi wa Tshilombo.
Ndio.
Bipande bishuke. Felix Tshisekedi iko na nguvu ya uzalendo, paske wazalendo sote tuko nyuma yake.
Ndio.
Njo kitu kimoya Felix Tshisekedi hayajua.
Ndio.
Felix angejua kama Mungu anampatia nguvu ili amfanye tofauti na aliyekuwa, ili amfanye tofauti, awe élément de référence Mondial angesimama kama mwanaume. Na kama naogopa, tumupatie, tutamwekea wachungaji, tutamwekea maombi. Maombi.
Bwana Samadari,
Na wengine wale wababu wanamwekea mizizi.
hapa juzi kulikuwa na habari kwamba wamechukua maeneo ya Minova jimboni Kivu ya Kusini, ilikuwa ni mtendo.
No, ndio nakuambia wana journaliste mwe FARDC mko bagonjwa, habakukamata Minova. Ile Minova yenye bali kamata habakupiganaka. Basoda ya FARDC baliacha. Wewe ushakaona soda nasikia adui anakuja anakimbia. Anaacha mwingine anakimbia. Unatupa silaha unakimbia.
Kufuatana na hayo ambayo yameonekana, je, wazalendo wanaweza kuwa na ile
Voilà, njo tunaomba sasa Felix Tshisekedi a nommé par défaut.
hali ya mapigano?
A nommé ba général ba Bazalendo par défaut. Pour que sie tumuonyeshe kama tuna nguvu ya kupigana na ule Mnyarwanda. Sababu sisi ni dawa ya Mnyarwanda. Sisi wazalendo njo dawa ya Mnyarwanda, tutaweza kurécupérer. Ona nani Kavumu. Waskari wa Kongo wenyewe njo walipiga masasi. Wanaintimidate, wanafanya mapanique juu wapore watu. Mais hakuna adui. Mema balifanya Katana, hakuna adui. Moi je pense que journaliste, c'est chose regrettable pour notre pays.
Ndio.
Qu'il faut que Dieu lui-même sauve notre pays.
Ndio.
Que Dieu lui-même aingie mwa bakuu wa nchi. Wazamirike, wasione faida yao.
Ndio.
Bo, lakini sasa ni maandiko bwana journalist.
Ndio.
Timotheo anasema na wakati wa siku za mwisho watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, watapenda pesa kuliko kumpenda wao.
Kuliko kumpenda Mungu. Ndio.
Kuwa ni maandiko, ni maandiko.
Ndio.
Ndio maana unaona ba autorité ba Kongo hakuna mwenye kunasema ni ba opposants. Tuko na ba Fayulu ba opposants, tuko na ba Katumbi ba opposants, tuko na ba Joseph Kabila ba opposants, bana nyamaza kimya. C'est que ba peuple congolais benye bako wanakufa ni maimbwa, ni mambuzi, lakini bwana journalist, mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa binadamu ni mchungu.
Ndio. Ndio, ni mtamu.
Mungu wasipotupigania, Mungu ataleta njia atajipigania.
Bwana Samadari, neno lako la mwisho inakuwa nini tupate kumaliza?
E bwana journaliste, ulinielewa, uliniuliza mazungumzo ambayo imefanyika Dar es Salaam, eske inaweza kuleta matunda?
Dar es Salaam. Ndio, na nchi za. Ndio.
Kama ingeweza kuleta matunda, kama hakuna panique ya M23 na wa Rwanda na wa Uganda.
Ndio.
Nasikia?
Ndio.
Kama kungekuwa matunda, kama Rwanda anaanza kuondoa majeshi yake, kama kungekuwa matunda, kama Nanga na watu yake na banani bake Banyarwanda bake bamekwisha kutoa na, yani hakuna matunda. Infiltration iko ici par là.
Katika wakati wote ambao kama vile kiongozi wa wazalendo, umeshawahi kuona haja uhusiano kati ya nchi ya Kongo na nchi ya Burundi katika mzozo ambao?
Unasikia? Nawaza Burundi iko censé kutusaidia parce que adui wa Burundi njo adui wa Kongo, adui wa Burundi njo adui wa Kongo, parce que planification iko ya kupiga Kongo na Burundi, unanielewa?
Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana Burundi, diplomatie yetu na Burundi iko sawa, diplomatie yetu na Burundi iko sawa.
Ndio.
Namshukuru président wa Burundi que je respecte beaucoup, iko patriote, iko patriote parce que nawaza pale haiko ya commenter.
Evariste Ndayishimiye. Ndio. Ndio. Ndio.
Diplomatie yetu na Burundi iko sawa, na natumaini ya kwamba vita hivi ni vitakatifu. Zamani tulipigana na majiwe, tulipigana na mikuki, tulipigana na fimbo na nini, bwana journalist, hatukuwa na bunduki, lakini leo tunakuwa na bunduki, leo tunakuwa na Burundi na ingine mapei tatufuata. Sasa tutaogopa namna gani? Vita tutavishinda. Siogope wana journaliste, naambia wakongomani wote, Samadari Mwami Wembasi, président des Sentinelles de la RDC, coordinateur des leaders unis des trois territoires, Mwenga, Bari, Itombwe, Fizi na Uvira, anasema anaassurer peuple congolais wasiogope, wamama musiwe paniqué.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunajua kweli hali ya wasiwasi ipo, sababu Wanyarwanda wako wanaua watu, wanaua zaidi ya watu 7,000 Goma, 7,000 na Goma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima raia iwe paniqué. Na hii maréseaux sociaux, ulimwengu ishakuwa mu réseaux sociaux, ulimwengu mzima inakuwa kidogo mu réseaux sociaux, watu wanafuata wanaogopa.
Ndio.
Lazima waogope sana, ni binadamu wanaogopa kufa, sababu hakuna mtu mwenye ashakufa anaenda kuna cheka, hakuna wala journalist.
Ndio. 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 Ndio.
Na siaonaka mtu mwenye anaomba Mungu nisaidie mie nikufe leo, hakuna.
Ndio.
Bakimwambia atakufa anaanza kulia. Na mzee mwenye aisha kula machumvi na miaka na miaka anaogopaka kufa.
Ndio. Ndio.
Na siaonaka mtu mwenye naomba Mungu ase Mungu nisaidie niwe maskini. Hakuna.
Hakuna.
Ushaka msikia?
Hayawahi kuwa.
Ushakaomba Mungu wewe kufe?
Siwezi, na hiyo na kama ikitokea mtoto taomba Mungu aiepuke.
Wala journalist.
Ndio.
Ni kusema kifo, hakuna mtu anapenda kifo.
Ndio.
Japokuwa tuna asili ya kufa. Yaani raia ya Uvira nayo isiogope kufa. Lakini lazima tuandae taacha watoto wetu wapi ili wasikuwe watumwa.
Ndio.
Ndio maana tunaomba vijana, tunaalika vijana. Tunaniomba neno langu ya mwisho.
Ndio, neno lako la mwisho.
Naambia vijana waungane na sisi ili kwamba tupiganie nchi. Waungane na General Makanaki tupiganie nchi.
Ndio.
Waungane na General Rene Itongwa tupiganie nchi. Waungane na General Ilunga Rusesema tupiganie nchi. Waungane na General Kamama tupiganie nchi. Waungane na General Serge Simanto tupiganie Bya Mungu Kagayo tupiganie nchi. Waungane na General Kihaihai Gideon Wan tupiganie nchi. Waungane na Yakutumba, waungane na Mtetezi, waungane na Ngoma Nzito, waungane na Nguvu za Milima, waungane na General Nyerere tupiganie nchi. Tunaalika vijana wote wasiogope. Woga ni itawapeleka kuwa watumwa wa nchi na wala hamtarudi tena. Na kusema kwamba neno langu la pili, tunaomba kwa rais wa nchi ya Kongo, kama vile Garant de la Nation Commandant Supreme Felix Tshisekedi, afanye harakati, alete vifaa vya kazi, atupe silaha, atupe masasi, atupe chakula, atupe madawa ili tupiganie nchi. Isitoshe, tunaomba president wa Burundi, c'est le président que je respecte beaucoup, Ndayishimiye. Ni mzalendo, anapenda nchi yake na wananchi wake. Tuungane pamoja naye atusaidie vifaa vya kupigana vita, ili maana adui wa Burundi ndio adui wa Kongo. Natumaini ya kwamba hiyo ndio ujumbe wangu, na zaidi kuambia wakuu viongozi ambaye anajua kwamba anaongea na adui kwa kuleta adui ndani ya nchi ya mababu zangu, huyo tukimjua kwetu hakuna prison, ni kuua. Mungu alimwambia Joshua, uwa usiache, uteketeze na ng'ombe na kondoo. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Na wale watretre ambao wako na njaa ya mkisho na journalist, wale wote tunapaswa kumaliza. Bila umwangaji wa damu hakuna ukombozi. Mungu mwenyewe alimwanga damu ya mwana wake Yesu ili sisi tupate kukombolewa.
Ndio.
Mbele zamani upate usamehewe zambi, walikuwa wanatoa kondoo, ngamia, wanaichinja, damu imwangike njoo usamehewe zambi. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa na sisi Wakongomani tusipokuwa na esprit de liberation, wa revolutionnaire, wa kuweza kujirevolte na kujipigania na kujua nani adui na asiyekuwa adui, na yule adui tumshughulikie, damu yake iwe msamaha wa kuleta ukombozi kwa Wakongomani. Natumaini pale nchi itapona.
Bwana Samandari Mwami, basi tunashukuru kwa muda wako.
Na wewe ndio nashukuru sana bwana journalist.
Ndio, na ile neno mbasi inamaanisha nini?
Nami tunaona sasa mbasi njoo hawa sasa, unaona watoto wanasimama.
Ndio. Ndio.
Nani siafu ya, kwa nani wanasema siafu, kwa Kifaransa wanasema fourmi.
Ndio. Ndio.
Ile fourmi kuingilia mnyumba hautasimama.
Ndio.
Na zile fourmi sasa zikiingia Rwanda, Kagame hatasimama.
Ndio.
Heureusement tuko na vile vyote, tuko na masasi,
Ndio. Ndio.
tuko na bafurni, tuko na nyuki, tuko na msarara, unasikia, tuko na radi, vyote vitapigana.
Ndio. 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 Ndio.
Wale mababu watakuwa wale, na sisi wachungaji tutakuwa tuko tunaomba tu Mungu, tunaimba. Vita ni vitakatifu, wana journalist, hakuna kuogopa tena.
Ndio.
Wakongomani wasiogope wana journalist.
Ndio, tunashukuru sana kwa muda wako Bwana Samandari.
Sawa bwana journalist.
Ndio. Ndugu mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo kikosi na mwisho.
Nashukuru sana.
Unasikia kabisa mazungumzo yalikuwa mazuri sana kweli.
Ndio. Okay.
Natumaini hata ingine wiki tukukualika utakuja.
Wewe lazima niko tayari, sababu kuna bakia tutoe haja zetu kwa Wakongomani.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wakongomani kama watoto wamejitoa kupigania nchi, lazima na nyinyi muwasaidie chakula, ambaye mwenye kuna sake moya ya bunga, Mwenye iko na sashe ya ndagala, mwenye iko na dawa, mwenye iko na kidogo kidogo, tuchangie, tupatie watoto watusaidie.
Ndio. Ndio. Ndiyo. Ndiyo.
Naweza kusema wana journaliste ambaye anaweza kutuita kwa kuchangia. Sijui kama unaniruhusu niweze toa namba.
Ndiyo, toa namba, haina tatizo, nikusaidia kwa sababu nchi ni ya wote.
Na nitaweza kuomba ambaye anapeperusha vitu ataandika ile namba chini, kwa sababu iwe napita kwa kuomba mchango kwa wakongomani wote bila kubagua.
Ndiyo. Itafanyika. Ndiyo. Ndiyo.
Lazima kila mtu alete mchango.
Ndiyo.
Journaliste, ushakaendea mugari ya ngoro?
Gari ya ngoro
Gari ya kuharibika haribika.
inakuwa inazimika zimika kila wakati.
Wakati nazibika mnafanyaka nini?
Mnashuka nyote mnasukuma.
Sasa hii Kongo nayo ni ngoro. Inabidi sasa sisi wakongomani wote tushuke, tusukume ile gari ikiwaka itubebe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na njoo wakati unakuwa ndani mwana journalist. Kongo nayo inaomba tuisukume.
Ndiyo.
Sasa wanani wataisukuma? Ni weye na mie, mkongomani mwenye iko nje ya nchi na mwenye iko ndani, baba, mama, kaka, dada.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yaani mwenye analeta bunga alipigana naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwenye analeta sukari alipigana naye.
Ndiyo.
Mwenye alileta ndagala alipigana naye.
Ndiyo.
Mwenye alileta maharagi alipigana naye.
Ndiyo.
Mwenye aliomba Mungu naye alipigana naye.
Ndiyo.
Ndio maana hiyo michango yote tunaiomba. Na mwenye alileta mashauri pia naye alipigana.
Ndiyo.
Hiyo mashauri yote tuko tunaiomba kwa Wakongomani.
Ndiyo.
Basi kama unaweza kutusaidia kwa kipindi hiki, tunaweza kuambia namba zetu mahali popote ulipo uweze kutusaidia kwa wakati huu.
Ndiyo.
Maana ukituma pesa zako itakuwa hazikwenda kombo, zitakuwa zimefika kwa mwenyewe ambaye anaandaa wazalendo kwa kwenda kwenye shamba la vita.
Ndiyo.
Ni Samadari Mwami Wembasi, numero ni 243, ndio kode ya mboka 243 0 243 9 9 9 29 07 82 9 9 9 29 07 82.
Ndiyo, +243 ndiyo.
Mutula Obedi. Ukituma kwa Airtel Money, ukituma fasi yote hiyo, ndiyo tunakuomba mkongomani wa baba na mama, saidia uzalendo. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Kama unataka kusikia ndugu mtazamaji, namba za simu ni 0999, yani 93 asha 29 07 82, 099 92 90 782. Yani pale jina ambayo itatoka itakuwa ni Mutula Obedi.
Obedi.
Itakuwa ni vizuri sana unatoa mchango wako kusaidia wazalendo ili wapate kupambana na hii vita ambayo kabisa inaendelea mashariki mwa Kongo. Inatakiwa vile vile support ya wazalendo kwa sababu jeshi haliwezi kaweza lenyewe, na kufuatana na katiba ya nchi kwenye kipengele cha 63 inatakiwa kila mkongomani achangie ili kupigana na adui ambaye anatoka nje ama ndani, ambaye anakuja kushambulia nchi. Mimi ni Roger Seko Rafael, nilikuwa na bwana Samadari Mwami Wembasi. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV kwenye platform tatu, kwa sababu kwa TikTok kwa sasa haitumiki, ni Facebook, YouTube na Instagram. Unaandika Mwana Weka TV unatupata vyema sana. Asante kwa muda wako.